Tunahitaji tu kufika semi. Final ipo. I'm sure kwa sababu ili kufika fainali sehemu ngumu ni robo. Unajua mkishafika semi kila upande una presha yake. Nitakwambia hata mtu ambaye kashazoea kwenda kwenye hizo fainali kama Ahali, naye ana presha yake. Kwa pale ni nani tu anaweza ka hold on kwenye pressure yake with the quality ambayo au kile ambacho unaenda kukileta kwenye mchezo sasa husika. Hapo ndipo ambapo unashangaga anatokeaga mtu tu bingwa ambaye haeleweki au nani hajulikani. Ni kama ule msimu ambao Kaizer alienda all the way mpaka fainali, alafu fainali ikaenda kuonekana kama ni ya upande mmoja hivi. Umeelewa? Mpaka watu wanaanza kuona mpaka mashabiki wa Simba wakati wanaanza kuona mbona kama tungeenda sisi tusingecheza kama alivyocheza Kaizer. Lakini ndo mtu ambaye alikubabua 4 ukiwa kwake away hapa ukaja ukapata 3. Kwa hiyo naye alikuwa na namna yake ambayo alikuwa anaendea. Uwaga naona changamoto kubwa ipo kwenye robo. Ukifanikiwa kuivuka robo, unajua kwa sababu ukiwa kwenye robo pale ni kama kila mtu anaanza kujiona kama na mudu mwenzake hivi, mnaviziana, mnakuwa katika some sort of situation. Lakini mkifika kwenye semi kila kitu kinabadilika. Kwenye semi inakuwa ni nani jasiri kuliko mwenzie. Mara nyingi ndio naona hivyo. Zipo semi ambazo hizi timu kubwa zimeenda, lakini na wenyewe ndo ile nasema jini katoka lakini mganga hoi. Yaani unaona kabisa kulikuwa na hiyo chance, yani kulikuwa na hiyo chance ya yeye pia kutoka.
Sports Arena.